The easiest of an affair, but Manchester City walijaribu, Arsenal upande wao pia walijaribu, lakini ikawa ni wamerejeshwa tu nyumbani.
Walijituma kule na makosa mechi Arsenal walipoteza mkondo wa kwanza. Mnapokuwa nyumbani walidominate, walitawala mpira. Sasa tuliona kwamba walipiga mpira mzuri Emirates, lakini wakapeana mabao rahisi. Bao la kwanza utepetevu wa mabeki, goli la pili pia wakatepetea. Walipeana mechi mkondo wa kwanza. Mkondo wa pili labda hata mkondo wa kwanza wangeshinda 2-0 hapo wangefuzu. Hii ni Bayern ambayo ni mbovu zaidi dhidi ya Arsenal ambayo ni bora sana, na ni mpira wanakuambia kwamba mpira unategemea kisaikolojia na ile experience ya wachezaji. Na nikiangalia mechi ya City na Real Madrid, mi huambia wenzangu Eshtemi hapa na kina Kinjo kwamba football is the second sweetest thing in the world. Hilo halina mjadala after the gospel.
After what? Thank you.
Baada ya Injili, football is the second sweetest thing in the whole world. Yani hiki ni kitu ambacho kinafanyika mpira. Nani alitarajia kwamba City kwa sababu ipata draw kule. Tumeona pia Barcelona baada ya kumpiga PSG ka balisho. Kwa hivyo Arsenal mechi walipeana experience, vijana wadogo walipiga mpira mzuri, lakini hawakushinda. Nafikiri Arteta ana nafasi ya kujenga timu itakayoshinda mataji.
What's your take, Shitemi? Semi